Mawaziri wa muungano wa nchi zinazozalisha mafuta OPEC wameanza tena mazungumzo yao leo, huku kukiwa na nchi 10 zinazoshiriki ikiwemo Russia kwa ajili ya kutathmini makubaliano ya uzalishaji wa mafuta. Kuna mvutano mkubwa kuhusu njia ya kuchukua wakati ambapo soko la mafuta linaendelea kupata mtikisiko. Wachambuzi wa mambo wanasema bila kuwepo mkakati mkubwa utakaowekwa katika mkutano wa leo, mvutano huo ndani ya OPEC utaendelea. Katika miezi mitatu tangu ugonjwa wa Ebola ulipuke tena kwenye eneo la mashariki mwa DRC, mjadala umezuka kuhusu hilo katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Desemba 23. Baadhi ya wagombea urais wanasema jambo lisilo la kawaida kuwashawishi wapiga kura kwenda katika vituo vya uchaguzi wakati ambapo idadi ya vifo kutokana na Ebola inazidi kuongezeka na hivi sasa imefikia 420. Wagombea wengine wamesema wameshindwa kufanya kampeni zao katika eneo hilo wakihofia Ebola. Meli ya uokozi ya Aquarius iliyowasaidia wahamiaji takriban 30,000 katika bahari ya Mediterranean imeahirisha operesheni zake. Kundi la madaktari wasio na mipaka limesema serikali za Ulaya zinawalazimisha kumaliza operesheni hizo. Meli hiyo imekita kambi huko Marseille tangu mapema mwezi Oktoba. Sasa shughuli za uokozi inabidi zifanywe na maafisa wa ulinzi wa mpakani kutoka Ulaya na Afrika Kaskazini ambao wanataka kuwarejesha wahamiaji makwao na hasa Libya. Mahakama ya juu ya Zambia leo Ijumaa imeamua kwamba Rais Edgar Lungu anastahili kugombea tena katika uchaguzi wa mwaka 2021 baada ya chama kimoja cha upinzani kusema kuwa atakuwa amekiuka katiba ya nchi hiyo. Lungu alimalizia utawala wa Rais Michael Sata alipofariki mwaka 2015 kabla ya kushinda muhula wake mwaka 2016. Lungu alitangaza Januari mwaka 2017 kwamba atagombea tena muhula wa miaka 5 mwaka 2021, hivyo kuzusha upinzani mkubwa nchini humo. Maelfu ya wafuasi wa Lungu walisherekea nje ya mahakama kufuatia uamuzi huo wa leo. Na katika hotuba yake ya mwisho kama kiongozi wa chama chake, kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewashukuru wanachama wake na kusisitiza kuwa chama hakiendeshwi tu na mtu mmoja peke yake, lakini daima huwa kinaendeshwa na wanachama wote kwa ujumla. Bi Merkel amekumbusha wanachama kuwa uzoefu umeonyesha kwamba kwa nguvu za pamoja jinsi wanaweza kufanya maendeleo hata pale wanapokabiliwa na matatizo. Bi Merkel alitoa kauli hiyo huko mjini Hamburg ambapo chama chake kilikutana kuchagua kiongozi mpya ambaye anaweza kuleta mwelekeo mpya kwa kizazi kijacho. Alitangaza hapo mwezi Oktoba kuwa ataachia uongozi wa chama chake, japo alisema kuwa ataendelea kuwa kansela hadi mwisho wa hatamu ya mwaka 2021.